Kuongea juu ya ujumbe ambaye unaitwa masauli ya kiroho. Somebody say amen. Ama ile Kumbusho la Wokovu ndio inaitwa masauli ya kiroho. Ni kwa sababu kanisa wakati mwingine tunakaaga ni kama tunasahau kuwa tuliokoka na tunasahau kuwa kuna Kristo Yesu ambaye anetukuvia sisi na ili tupate kuwa vile tuko. Kwa hivyo leo tunataka kuongea juu ya masauli ya kiroho ndani ya Bwana, na ili tupate kujivudiza ule uokovu tuliyopokea ulikuwa wa maana sana katika maisha yetu. Somebody say amen. Na ninataka tuanjie katika kitabu kile, tunataka tuanjie uokovu wenyewe katika kitabu kile kinaitwa kia Warumi. Warumi ni sura ya 10, ni sura ya 10. Somebody say amen. Chapter 10 verses 9. Leo tunataka kuona uokovu vile tulivyoupokea. Na kama hukupokea uokovu wa aina hii, ujue hujaokoka, unavaa uokoke. Somebody say amen. Mimi huwa ninahubiri nikiwa siogopi, ni kwa sababu ile roho Yesu aliyenipa si wa kuogopa. Kwa hivyo kama hukupokea uokovu kama hii, haujaokoka, unavaa uokoke. Sema amen. Somebody say amen. Unavaa ufanye nini? Uokoke. Na ili upokee uokovu kamili. Kwa maana uokovu kamili ni kuamini Yesu na kumukiri. Huyo ndiye uokovu. Na kama uliamini tu na ukukiri, haujaokoka, unavaa uokoke. Kwa maana kama ukukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ndani yako, ukizeza Yesu akikuja kuvuvua wengine, utabakia. Somebody say amen. Na ninajua kuna makanisa ambaye hauombeagi watu kuokoka. Wao wanakuambia uniamini, wanakuwekelea mikono, wanakuambia uniokoka. Hiyo ni kumuombea, unemuombea kwa maana anaamini, lakini hajaokoka. Kuokoka ni kukiri. Kwa maana yeye Yesu mwenyewe alisema atakaye nikiri duniani na mimi nitamkiri mbele ya Baba na malaika. That means hiyo haitageuzika. Kwa hivyo uokovu ni kukiri. Somebody say amen. Na uwezi ukaokoka ukiwa kwa nyumba na useme kutoka hapa uniokoka. Hapana. Hata Petro, hata Paulo wakati alipokutana na Yesu akampiga kwa upofu na akamwambia enenda kwa kuhani, alienda akaokoka ili akamilike ndani ya Yesu. Na kanisa lazima muangalie hivi. Kama yeye Yesu mwenyewe anasema, anamwambia Yohana, lazima unipatize na ili nikamilike kama ilivyoandikwa. Sisi ni akina nani tunakosa kufuata kweli ambaye iliyoandikwa ili tukamilike? Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo alisema kuna mafundisho ya dini. Mafundisho ya dini haiwezi kukuokoa. Paulo alisema kuna aina ya mafundisho wa waliyesoma sana. That means wako na ile roho, wako na ile ujuzi wa kuconvince wewe, kuconvince kile unaamini, kukuondoa na kukuweka kingine. Lakini Paulo alisema ya kwamba hiyo yote ni hekima ya mwanadamu, lakini hekima ya neno la Mungu ndio itakayesimama. Somebody say amen. Hebu tuangalie katika Warumi 10 na mstari wake ni wa 9 mpaka mstari ni wa 10. Mstari wa 9 jameni.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Bwana asifiwe. Kwa kuwa ukimkiri Yesu kama no, ajia mstari wa 9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ukimkiri Yesu, kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini katika moyoni mwako. Kwa hivyo ni vitu mbili, kumkiri na kumwamini katika moyo. Kuna makanisa mengi sana wanaamini Yesu, Lakini wao hawajamkiri. Na kama hujamkiri, haujaingia ndani yake bado. Somebody say amen. Na lazima andiko liwe andiko, vile ilivyoandikwa liwe hivyo, na ili litusaidie today. Bwana asifiwe. Kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, jambo la kwanza kumkiri. Na huwezi mkiri ukiwa peke yako, lazima upelekwe na mwingine kukiri. Ndiyo Yesu alikataa kujibatiza, ikabidi abatizwe na Yohana ili akamilike. Na wewe pia ili umkiri, lazima kuwe na mtu mwingine aliyeokoka akuongoze katika toba. Na ukizaa akili na unaamini ndani ya moyo wako, utaokoka. Hiyo ndiyo uokovu. Bwana asifiwe. Na lazima kanisa tupate kumwangalia Mungu wa maandiko. Sema Mungu wa maandiko. Mungu wa maandiko ndiye Mungu umuokoa mtu. Namba 2, Mungu wa maandiko ndiye hutetea vile ilivyoandikwa. Somebody say amen. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini katika moyoni mwako, basi umeokoka. Mstari wa 10. Bwana asifiwe. Uokovu unavishwa ndani ya kumwamini Yesu na kumukiri. Kwa nini Yesu anataka umukiri? Yesu anataka umukiri ili ukose aibu kwa kumukiri. Maana kuna mtu mwingine aliniambia, mimi pastor, mimi niliokoka, lakini siwezi kaa hapo ati kila wakati nasema niliokoka, niliokoka, niliokoka. Nikamwambia wewe uliokoka, lakini haukukombolewa kamili katika moyo wako. Kuokoka ni kuwa na kiperepere, sema kiperepere, ya kumkiri Yesu hata kule hafai kukiriwa. Bwana asifiwe. Unamkiri hata kule hakufai, mtu hafai kutamka, wewe unasema, wapendwa, mimi niliokoka. Nampenda Yesu sana. Aliniokoa, hata tumia misemo. Aliniokoa 20, mimi ni kama 20 ngapi? Kutoka 96 ni kama 22 years.
2 years.
Aliniokoa 22 years iliyopita. Na mpaka leo namkiri ni Bwana. Oh, somebody. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamkiri hata kule hakufai kukiriwa. Kufa ukimkiri Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama uliombewa tu ukaamini, hautakuwa na power ya kumkiri. Bwana asifiwe. John 1:12, wale wote waliyempokea Yesu aliwapa uwezo na nguvu ya kuitwa wana wa Mungu ndani yake. That means kile kitakufanya umkiri Yesu kwa ujasiri mkubwa ni vile alikupea nguvu wakati ulipomkiri.
Amen.
Bwana asifiwe. Sijui wewe unawahi ombea mtu akaokoka ukaona kama anakuwa wazimu. Mimi niliombea mtu mmoja na niliombea watu wawili. Mmoja alikuwa mzee hivi kijana na mumama. Aki mumama alisumbua watu ploti mzima, akiwaambia wapendwa, mimi niliokoka. Mimi najua Mungu aliniokoa. Na kutoka hapo akaanza kuchange na watu wakaanza kumwangalia na kuona na huyu mama anachange. Somebody say amen. Mzee aliharibika, alianza kutembea kwa marafiki wake wote walikuwa wanakunywa pombe na wao, akiwaambia kama hutaokoka wewe, kama hutaokoka kuna moto. Tulikuwa kule kanisa la juu. Ule mzee hakunyamasia uokovu wake, na wewe usinyamasie in Jesus name. Kama uliokoka uokovu wa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako, hata utajazwa Roho Mtakatifu. Hizo ndizo vitu zinazuilia wengine kupakwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu haukumkiri Yesu, hayuko ndani yako. Na kumbuka, kama hutamkiri hata kuvuvua siku ya mwisho. Hey, nasikia hatari. Sema hatari. Sema hatari. Bwana asifiwe. Leo ninaongea, tunataka kuongea juu Ya kuokoka. Maana watu wanekaa ni kama wajaokoka. Tunahisi ni kama sisi ni wa mataifa na sisi ni wa ufalme. Sema amina.
Amina.
Hii injili haifai kuhubiriwa wale wanaokoka peke yake. Hii injili ni mpaka ni yetu, kwa maana inatukumbuza ya kwamba kuna mahali tunaendaga. Warumi 6 mstari wa 23. Bwana asifiwe. Inatukumbuza kuna mahali tunaendaga. Mahali hapo tunaendaga ndiye tunataka kuangalia ni gharama gani imefanywa ili nipate kuwa ni mmoja wa kuingia ndani. Warumi 6 mstari wake ni wa 23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Kwa maana gharama, oh my God,
ya Mungu ni uzima wa milele.
Kwa maana gharama,
Karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Sema karama. Yaani kipawa, zawadi ya Mungu ile anayepea wale wanaogopa dhambi ni uzima wa milele. Biblia inasema bali mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima kanisa ujiangalie hapa vizuri tu ya kwamba je, kwa maana wewe uzimani na uko kajia kakwenda uzimani, unatembeaje na huyo Yesu? Unatembeaje na huyo Mungu? Kwa maana gharama yake ambaye anatuwekea, hebu nikwambie, kaa ukiwa mwenye haki hata kama wengine wataacha kuwa wenye haki. Kwa sababu ya nini? Kuna zawadi unewekewa na Mungu hapo mbinguni, ambaye utakapokuwa Yesu anakuvuvua wewe utaingia kwa zawadi ya milele ya uzima wa milele. Bali watenda dhambi wote watakufa. Ni vyema chachi uangalie hiyo. Bwana asifiwe. Unajua kanisa linakumbuzagwa ya kwamba kuna mahali linaenda linaanza kumaka. Mundu ajagia kumaka, na ni mahali unaambiliwa vizuri utaenda. Ni kama kuna mwingine ataenda, si wewe. Jameni, kama kuna mtu anatamani kufika mbinguni ni mimi. Somebody say amen. Kumbuka ukifika mbinguni hauwezi tamani kurudi hapa. Hata kama unapenda watoto wako sana, ukifika mbinguni hiyo inasahaulika. Bora tu ufike mbinguni umlaki Yesu Kristo, yani mkutane na Yesu, hauna tamaa ya vitu ya dunia. Kumbuka dunia ilionekana ikiwa inanuka heaven. Hii dunia tunaekaa. Na vile haki unasikiaga inanuka kama inekaangwa. Bwana asifiwe. Mbinguni ilisikika kama inanuka hii dunia tunaekaa. Lakini utaniuliza mchungaji, mimi nasikia tu area hii kunanuka shapo. Ni kitu gani unasema kinanuka? Heaven, kwa maana vitu vya mbinguni, vitu ya mbinguni na vitu vya hapa. Oh my God. Nitakwambia namna gani? Ni vitu mbili tofauti. Sijui kama wewe ulipokea wokovu kama mimi, vile nilisikia vizuri. Vile nilisikia vizuri, sema vizuri. Ukasikia tu vizuri. Hata niliona ni kama sasa hata nikikufa leo saa hii niende mimi iko sawa. Siku na niko Nakuru, siko karibu na watu wetu. Sikuona watu wetu, niliona kwenda. Vile wokovu ni mtamu my friend. Sijui hivyo nilisikia, wewe ulisikia hivyo. Inabidi Mungu atusaidie. Somebody say amen. Glory to Jesus. Hebu nikuambie, lazima ukubali kitu kimoja, kutokwazika kwa njia ya wokovu. Na by the way, uko duniani uniuliza mchungaji, nitakosa ukwazikaje na vile mambo ni nyingi inayenikwaza, inayenifanya nisifurahie. Kumbuka Yesu alisema Yule ambaye hataacha wazazi, na yule hataacha watoto, na yule hataacha nini? Mashamba na mali, hataingia uzimani. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna vitu unaacha uache completely. Ukiingia kwa nyumba ya Mungu, hata kama mnadhigidhana na daddy, mkadhigidhana na mzee ama mama hapo, wewe ukiingia hapa jijaze, praise the Lord. Hallelujah. Mimi niko sawa, hallelujah. Bwana asifiwe. Ama mdosi wako. Najua kuna wadosi wanatumagwa na shetani kukutesa. Jana alikuita sijui majina ingine hapo. Ukikuja leo unasikia ni kama dunia inaisha. Tafadhali, uokovu ni kuacha yote na kumwangalia Yesu. Nasema na mtu kanisani hapa, kuacha yote na kumwangalia nani? Yesu Kristo. Kwa maana zawadi ya ile Mungu anatuwekea ni uzima wa milele. Tu uzima hapa duniani ni wa miaka 70, ukiongezeka iwe 90 ama 80. Lakini kwa Mungu uzima wa milele ndio zawadi ya kwamba wewe utaishi. Ngukwira atia? Bwana asifiwe. Nitakuambiaje? Kutoka Adamu mpaka leo ni miaka sijui ni milioni ngapi inaisha. Lakini watu tutaishi miaka sema milele. Ta imagine ũgũtũũra ũguo wĩcenjagia matu-inĩ. Ũrĩikaraga waikara miaka 100 ũgacoka kana. O waikara wakinya 200 ũgacoka kana. Nĩ tondũ hiyo miaka inaendaga wapi tukifika mbinguni? Ngai, Ngai. Unatamani kuingia huko ama hutaki? Hebu imagine James, ukiingia mbinguni ukiwa vile huko, unaishi milele. Huzeeki, hata ndevu haitoki. Bwana asifiwe. Hakuna kwenda kinyozi tena. Nywele haitoki. Tisha hautengenezi nywele. Sikiza my friend, hata vazi hauchange. Unavaa vazi ambaye ni original milele na milele. Mtu aseme yes. Unatamani kufika ama unataka kubaki hapa? Tena mbinguni hakuna kuoga. Hebu sikiza tena. He, he, he. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kuwakiza taa. Mimi nashindwa na watu kwa nini wa imagine. Bwana asifiwe. Mbinguni ni milele na hata hakuna kuoa kuolewa. Yesu ndiye atakayetuoa. Natamani kuolewa na Yesu mimi. Kuolewa, sema kuolewa. Bwana asifiwe. Na vile mnapenda kuolewa, hata ukikosa kuolewa hapa duniani utaolewa mbinguni. Mtu aseme ya. Hata ukikosa kuoa hapa mbinguni kuna mpenzi wako Yesu Kristo mwenyewe. Roho akiwa watoto wetu. Pea Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Ni vizuri utamani hii church. Bwana ainuliwe. Sijui kama unafurahia kama mimi. Yeah. Bwana asifiwe. Hebu imagine kuna maisha mengine nimewekewa hata si wako. Nikitaka kutembea sitembei na gari. Naingia ndani ya tumbo ya Roho Mtakatifu ananipeleka kule nataka. Mtu aseme yes. Unatamani hiyo in the name of Jesus. Sitakuwa na haja na pesa. Baba yangu atakuwa mwenye kugharimia kila kitu nikifika heaven. Mungu natamani siku moja niwe mmoja wako in the name of Jesus. Nikuface in the name of Jesus. Ndio nakukumbusha katika mashauri ya kiroho, lazima upate kujua ya kwamba kuna mahali unaendaga na kuna kazi ilifanywa ili uonekane. Wewe haukutoka from nowhere. Kuna mtu alikuja na ili upate tikiti ya kufika kwa Baba.
Nataka tuangalie Yohane. Hey, Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana 6 na mstari wa 40 na mstari wa 44. Mtu aseme amen. Hapa inaongea vizuri, inasema ya kwamba hakuna yoyote alikuja kwa Yesu kama Baba hakutaka. That means mimi kufika kwangu kwa Mungu nitafika maana nilichaguliwa. Hapo ndipo nalingaga my friend. Huwa ninalingia wale ambao hawajaokoka. Ngai. Huwa nawalingia alafu nawahurumia kiasi. Unajua kuna mtu anaweza kuombea hapo miaka nyingi hataki kuokoka. Na kumbe ni Baba hajamuita ndiye hataki kuokoka. Lakini we maana uliitwa miaka 25 iliyoisha na huko nyuma, unaanza kulingalinga ndani ya Yesu ukimwambia, hey, Mungu asante kwa sababu Yesu ulikuja tu kwa sababu yangu. Mtu aseme amen. Tuangalie mstari ule.
Mstari wa 44.
Mstari wa 44.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
asipovutwa na Baba.
Unasikia? Hakuna mtu awezaye kuja kwangu. Kwa hivyo sisi tulikuja kwa Yesu, my friend. Ni Baba alitaka akakuvuta wewe, akakupatia Yesu. Nasema na kanisa katika kanisa in the name of Jesus. Yesu anasema hakuna awezaye kukuja kwangu, ni Yesu mwenyewe. Na Yesu Biblia inasema ya kwamba ati niaminini mimi kwa maana mimi ninaamini Baba. Na Yesu akasema katika John ya kwamba ninaenda kwa Baba yangu na lolote Baba yangu alitaka nifanye mimi ninaifanya. Kwa hivyo Yesu anaelewa mapenzi ya Mungu Baba yake yote. Na ndiye anatuambia kwamba hakuna awezaye kukuja kwake isipokuwa Baba anetaka akuje. Bwana asifiwe. Kumaanisha tena Yesu akasema hivi ya kwamba ati kuna wale ambaye hawakujaliwa kuokoka wao, Biblia inasema kwamba Yesu akasema wao watakuwa wa moto wa milele. Lakini wewe uliojaliwa na Baba kuokoka, katika hesabu ya Mungu alikupangia utakuwa wake. Wewe fanya kazi ya Yesu, wewe mtumikie Mungu wewe tafadhali. Hapo huwezi sema amen mzuri. Haleluya. Mtumikie Mungu my friend. Kuna wengine amekataa wakuje kwake. Na by the way, kuna wengine, na Yesu hapa alikuwa anazungumzia Mafarisayo, maana walikuwa wanamletea shida sana, wataki kumwamini. Na ni wakuu wa dini wa kanisa. Oh my God. Hebu enda mbele hapo kidogo 65, hiyo John 2 6 6 65. Uone ni mapizano ilikuwa kwa Yesu. Ni vita ilikuwa katikati yake na imani ya yeye kuwavutia watu katika ufalme. Na ndio Yesu akasema katika mstari wa 65. Hebu soma.
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Akasemaje Yesu? Bwana asifiwe. Hii ni jibu anajibu Mafarisayo, Masadukayo wakuu wa dini pale Jerusalem, ambaye walikuwa na shida na yeye. Hawa walikuwa baadhi ya Wayahudi ambaye wanekataa kumsikia, hata wengine wanampangia kumuua, lakini akawaambia, na waambieni kweli, mimi sikukuja hapa kumuita mtu kwangu, ila Baba akitaka wewe ukuje kwangu utakuwa wangu. Kuseme ya kwamba kuna makanisa hata saa hii madhehebu imekataa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi ndani yao. Unajua ni nini? Wengine Mungu hajawavuta kwa wokovu. Oh, lakini mimi nilivutwa na kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Wengine hajawavuta kwake, Lakini sisi anetuvuta kwake. Sasa sinajua Waislamu vile wako wengi, si ndio? Na waokokagi, okay? Kwani tunaogopa kusema hivyo? Ya kwamba Yesu peke yake ndiye anabeba uzima, lakini si dini. Sema amen. Mchungaji, nimejenga hii dini miaka 30 na leo unaniambia nitoke. Toka, kwa maana uzima ni zaidi ya dini. Pea Yesu makofi kama unasikia, in the name of Jesus. Hello somebody. Pea Yesu makofi mazuri. Yeah. Kama tutawaambia tutaulizwa hii. Na lazima na wewe uache kitu inaitwa ubizandi. Ni ubizandi. Ubizandi. Bwana asifiwe. Sema ubizandi. Uko kwa Yesu, uko kwa Setani. Hatutaki watu wanekataganiria. Ni kutaganiria ama ni kufanya nini? Bora unasika, si ndio? Tunataka mtu ambaye akisimama kwa Yesu anakufia hapo. Si mtu ambaye ako pande hii kwa Setani wanaongea na Ibilisi, alafu baadaye anakuja kuongea na Mungu Sunday. Lazima tuache in the name of Jesus. Kigeugeu hiyo. Inaitwa kigeugeu. Uko kwa Mungu, uko kwa ule jamaa mwingine. Mpaka wakati unaruka hapa ukisifu Yesu, Setani ako pale nje anasema ule jamaa atakisifu, achaneni na yeye. Unajua walikuwa wanapita hivi na timu yake. Anafika hapa anaona James ati aneruka karibu hapo moyo hapa. Setani anasuka anamwangalia. Anawaambia mapepo yake na masetani, wachana ule jamaa, ule jamaa ni wangu ule. Ule ni mchezo wanafanya, wasafanya hivyo tuonane na yeye jioni. Bwana asifiwe. Haleluya. Uga amen. Hey, hapo ninapenda. Hebu nione mtu ambaye anapenda hiyo. Ni wokovu ama si wokovu? Ni kuokoka ama si kuokoka? Ni kukaa kwa Yesu ama ni kutoka toka? Bwana asifiwe. Ni kukaa kwa Yesu ama ni kutoka toka kwake? Kaa kwa Yesu mpaka akukute kwake. Yesu akiwa mbinguni, mnajua Biblia inasema anakaa kwa mkono wa kulia wa Baba. Anamwambia Baba, hebu niangalilie, hebu Baba, Daddy, hebu angalia yule mtoto yangu vile ako mzuri. Yaani mpaka Baba Yesu analinga na wewe. Lakini kuna wengine mpaka Baba mwenyewe akikutana na wao anashindwa, hii watu ni wa wapi? Hii watu ni wa wapi? Anaenda kuuliza Yesu, hii watu ni wa wapi? Yesu anaangalia anaona nkai nkai wako na alama yangu. Anasema ni watu yangu, lakini wacha tu tuta. Jamaa akiwa amevaa nguo ya setani. Kitambo sisi kabla tuokoke tulikuwa tunafanya kampeni, si ndio? Kwa hivyo mimi nilikuwa nitumie tu neno ambaye si nzuri kama mjanja kidogo, kwa sababu nilikuwa na t-shirt ya DP na kofia yake, na Ford Kenya niko na ya Ford Kenya na t-shirt yake, na ya KANU na kofia yake, na hiyo yote ilikuwa inafanywa jioni. Sasa yale maagent wanapokuja sasa jioni kuletea watu wao mkate, ilikuwa inaitwa mkate. Jamaa ananikuta nikiwa nimevaa ya Ford Kenya inavika hapo, praise the Lord, hallelujah, na t-shirt. Ndugu mmoja akanigonga gonga hivi, wewe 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 tunajua ni wa DP. Nikamwambia nyamaza na wewe niki. Nyamaza niki. Bwana asifiwe. Hiyo tulikuwa tunapewa 500 500, unaweka mfuko. Halafu za KANU tunasikia siko pande ile ingine ya posta, tunakimbia huko. Ninavaa ya KANU. Hallelujah. Tunapiga mstari tena. Jamaa mwingine ananiona hapa anauliza, na wewe si unakuwa kwa Kanyana nikiwe nyamaza. Nikinyamaza. Hallelujah. Mtu ananyamaza, tunaingia pale tunapewa kitu kingine. Somebody say amen. Nikiwa kwa KANU naweka mpaka hapo maana sijulikane sana. Kwa maana nilikuwa agent wa upande mmoja. Nikiwa kwa Ford Kenya nilikuwa naweka hapo, lakini nikiwa kwa DP, maana nilikuwa DP, naiweka vizuri. Hallelujah. Nini ni kuria.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakuta ya kwamba Mungu akipita pita anakuta mtu na t-shirt ya Setani na kofia yake. Lakini yeye akimwangalia, Mungu akiangalia anaona ni kama hii mtu ni familia. Hii mtu ni kama ni familia. Anaenda anauliza Yesu, ni kwa nini niliona, ni kuna mtu niliona ni kama ni wa KANU, lakini alikuwa anauliza Yesu, anauliza nani ule? Yesu kuona anaona ako na damu yake. Anamwambia Baba, wacha kidogo tufikirie utakavyombadiliza. Lazima uchange my. Pea Yesu makofi ya kilo nyingi. Sema uokovu. Lazima uvalie kabuti moja ya Yesu Kristo. Hey! Bwana asifiwe. Ati hata kama ni nini kinaweza kutendeka, siwezi toka kwa huyu. Hata kama, na ndio naona wengine wanakataa mpaka kumkiri Yesu. Kuna siku nilishikwa na polisi na hii gari tu. Na ilikuwa ingine. Nikashikwa na polisi nikienda hivi kanisani. Kwa maana nilikuwa sina ile barua ambayo sijakatia gari insurance. Kwa hivyo nikashikwa na polisi. Alikuwa ni mama. Hey, akaniambia mzee, rudisha hapa kando. Hata mnafikisha miezi 4 bila kuweka. Miezi 4. Breath driving nikapatiana. Akaniulizia, akaniambia kaa hapa. Sasa nikaenda hapo kujitetea. Nikafika hapa. Nikamwambia nakuomba tafadhali mkubwa, mimi nimekosea. Na mtu ambaye asemi anekosea, huyo mtu hamjui Mungu. Mimi nimekosea wewe na nikakosea sheria. Ninakuomba unisamee leo. Tukikutana wewe hiyo wakati mwingine nitakuwa ninaweka hii barua. Aki ni shida tu iko kiasi katika moyo wangu. Yule mama aliniangalia akaniuliza, na kwani wewe uniokoka? Nikajua hapa ni kuteta kabisa. Niliokoka na mimi ni pastor. Akaniuliza, pastor anavunja sheria? Nikamwambia tafadhali sikuvunja sheria. Ni shida. Ni shida. Nilikuwa nimesota wewe. Ni shida. Akaniangalia akaenda hivi. Akarudi akaniulizia driving yako. Sasa akaniambia, na sasa nimekusamee leo. Na wewe nikikutana na wewe siku nyingine na kuweka ndani. Nikamwambia asante sana. Na wewe kile maybe hata ukipatwa na jambo lolote katika maisha yako, Mungu akusamee vile unanisamee. Akaniambia mimi sikubali kukosea. Ndaiguire ũru Mwathani. Pea Yesu makofi ya kilo nyingi. Hey. Yaani yeye hataki tusikanie na yeye kutubu. Kwa hivyo ni vizuri kufanya nini? Somebody say amen. Uokovu ni uokovu kamili. Unajua kama ungejua, ningekuonesha hapa kitu ambaye ningetaka uelewe ya kwamba uokovu ambaye tulio naye ulikuviwa damu ya thamani sana iliyomwagika kwa sababu ya hiki ambaye tunaye kisema leo ni chetu. Somebody say amen. Kwa sababu ya wakati nataka kumalizia pale.